Kama kawa.
Pole na hongera bwana.
Asante sana.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Bonanza limefana.
Limependeza.
Kama tulivyokubaliana mpaka ya Lubumbashi yaishe ndo tuondoke.
Alhamdulillah. Kabisa.
Ulisema hivyo, ulikuwa na maana gani?
Nilikuwa na maana gani? Nilisemaje?
Ulisema mpaka ya Lubumbashi yaishe ndo tuondoke. Yaani shughuli ipo mpaka ya Lubumbashi yaishe.
Nilisema hivyo eh?
Au umesahau?
Ah, nimesahau.
Ulitangaza tena, ulitangazia umma.
Nimesahau.
Umesahau? Pata moja leo.
Eh?
Moja moja leo.
Ah, moja moja.
Hamna aliogawa utamu leo.
Amegawa nusu.
Nusu utamu?
Amegawa nusu utamu eh.
Au wamekutana wote wanagawa?
Wote wagawaje? Amegawa nusu utamu.
Amegawa nusu utamu. Okay. Bana hongereni. Bonanza kama ambavyo mlilenga wenyewe, tumeona mambo yamekwenda vizuri. Mnajipa asilimia ngapi ya kufanikiwa?
Mafanikio kwa 100%. Kwanza kwa timu kushiriki, lakini pili kupata wahudhuriaji ama watazamaji wengi ndio jambo ambalo lina determine mafanikio ya tamasha letu. Tumekuwa na tamasha zuri, tumempata mshindi ambaye ni chuo cha diplomasia. Tunavipongeza na kuvishukuru vyuo vyote ambavyo vimekuja kushiriki bonanza letu hii leo. Linawezekana lisiwe zuri kwa 100% ni kwa sababu ya kuwa kwake kwa mara ya kwanza, lakini kwa kuwa tumedhamiria kuwakutanisha wanasimba wa kada mbalimbali na kuwashirikisha kwenye mabonanza kama haya, basi tunaamini tutakuwa na mabonanza mengi mazuri zaidi huko mbele.
Kwa kile ambacho mmekifanya, waambie wana Simba kuelekea mchezo wa kesho, maandalizi ya mwisho kuanzia kwenye utawala, lakini pia kama una taarifa zozote za sehemu ya benchi la ufundi na wachezaji.
Taarifa za benchi la ufundi amezizungumza Mwalimu Fadlu, ameelezea dira yake kuelekea katika mchezo wa kesho. Mimi nazungumza kwa upande wa utawala na kwenye eneo la mashabiki. Kwenye upande wa utawala tuko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji maandalizi yote yamekamilika. Maafisa wote ambao wametakiwa kuja kwenye mchezo wameshafika na kila kitu kimekwenda vizuri. Eneo pekee ambalo limebaki ni eneo la mashabiki ambalo tunachukua nafasi hii kuwaalika mashabiki kuendelea kununua tiketi. Yule ambaye hajanunua tiketi hii leo Jumamosi, basi kesho afanye kila linalowezekana anunue tiketi yake. Tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi katika mchezo wa kesho. Twende tukaisaidie timu yetu tushinde, tupate alama 6.
Ulisema kuna kwenye mfumo wa uuzaji wa tiketi kuna mabadiliko kidogo tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Bravos. Nini kwa namna gani umeona mwamko wa wanasimba kuelekea mchezo huu?
Tofauti na mechi ya Bravos kidogo hii mwitikio umeongezeka kuwa mkubwa, lakini tungependa kuwa mkubwa zaidi kwa sababu mechi ya kesho ni mechi maalum kwa ajili ya mashabiki. Tunataka mashabiki wawe wengi zaidi uwanjani siku ya kesho. Tunaamini wakiwa wengi Simba anakwenda kupata ushindi siku hiyo.
Dhamira yenu ya kulitetea taifa.
Dhamira yetu ni kuchukua alama 3 na inshallah tunaamini tutachukua alama 3 na tuandikishe ushindi wetu wa pili katika michuano hii ya kombe la shirikisho.
Ahmed, katika mchezo wa kwanza mliwaita mashabiki na mkafanya mechi ya pili mgeni rasmi ulikuwa wewe.
Wadada mpo upande huu hapa jamani.
Mechi ya tatu pengine labda kitu gani tukitarajie hapo kesho tutakwenda kukisherehesha katika mchezo wa kesho?
Wachezaji ndio wanakwenda kuisherehesha siku ya kesho. Tunaamini kwa ubora waliokuwa nao watakwenda kutoa burudani nzuri katika mchezo wa kesho. Kila mmoja ameona mchezo wetu wa mwisho pale Constantine, namna ambavyo timu ilicheza vizuri. Maana yake tunakuja kucheza vizuri tena kesho ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Mashabiki wetu kesho wategemee kitu bora zaidi katika mchezo wetu, na naamini wataenjoy.
Mgeni rasmi?
Mashabiki
Kesho ni mashabiki. Waite wageni rasmi, waheshimiwa.
ya waheshimiwa waje kwa wingi uwanjani kesho, naamini watafurahia. Tumewaandalia mambo mazuri na wao jukumu lao ni kuja uwanjani, furaha watuachie sisi.
Mgeni rasmi anatakiwa aje akiwa amevaaje mgeni rasmi?
Jezi nyekundu kesho.
Kesho ni damu imwagike.
Jezi nyekundu Ndio sare ya kimataifa nyekundu. Yeah.
Hakuna kuwafananisha na nyie kwenye taifa hili.
Hakuna.
Sababu sisi hatuburuzi mkia.
Hiyo ndio tofauti yenu.
Tofauti ya sisi na timu nyingine Tanzania hii, sisi hatuburuzi mkia kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ndio tofauti kubwa sisi na wao.
Ahmed, kesho tarehe 15 dirisha dogo la usajili linafunguliwa na tayari Elie Mpanzu Kisibila mlishamtangaza. Je, mbali na Elie Mpanzu kuna mchezaji mwingine yote ambaye mtamuongeza katika dirisha hili dogo la usajili?
Ngoja kwanza tumalize mechi ya kesho, alafu tutazungumzia dirisha dogo.
Lakini mipango.